Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, ikiwa zimesalia mechi chache kumalizika kwa ligi kuu ya NBC, tunaona mambo yamezidi kunoga katika msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sababu timu zote zinapambania nafasi nzuri ili kujiweka katika mazingira mazuri kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ambapo msimu huo utakuwa ni mwaka 2022 2023. Sasa huu ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC, ikiwa kuna baadhi ya timu tayari zimeshacheza michezo 21 na kuna timu nyingine zimecheza michezo 22, kwa maana kwamba kuna baadhi ya timu zimebakiza mechi 8 huku nyingine zikiwa zimebakiza mechi 9 kumalizika kwa ligi kuu ya NBC. Sasa tukienda kuanzia nafasi ya 16, timu inayoburuza mkia ni Mbeya Kwanza kutokea Mbeya, wakiwa wanakamata nafasi ya 16, wamecheza michezo 21, wana pointi 18. Lakini nafasi ya 15 inakamatwa na Coastal Union kutokea Tanga, wakiwa wamecheza michezo 21, Coastal Union wana pointi 21 zinazowafanya kukamata nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 14 inakamatwa na Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Tanzania Prisons wamecheza michezo 21, wana pointi 22 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 13 inakamatwa na Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa kutokea Pwani. Ruvu Shooting wakiwa wamecheza michezo 21, wana pointi 22 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na hizo ndizo timu ambazo zina hatihati ya kushuka daraja. Lakini nafasi ya 12 inakamatwa na Biashara United kutokea Mara. Biashara wamecheza michezo 21, wana pointi 23 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 11 inakamatwa na Dodoma Jiji kutokea Dodoma. Dodoma Jiji wamecheza michezo 21, wana pointi 24 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11. Na nafasi ya 10 inakamatwa na Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro. Mtibwa Sugar wamecheza michezo 21, wana pointi 24 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 9 inakamatwa na KMC Football Club kutokea Dar es Salaam. KMC wamecheza michezo 21, wana pointi 24 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 8 inakamatwa na Polisi Tanzania kutokea Moshi. Polisi Tanzania wakamata nafasi ya 8 katika michezo 21 ambayo Polisi wamecheza, basi wana pointi 25 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 7 inakamatwa na Geita Gold Football Club kutokea Mwanza, wakiwa wamecheza michezo 21, Geita wana pointi 28 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 6 inakamatwa na Mbeya City Football Club kutokea Mbeya, wakiwa wamecheza michezo 21, wana pointi 28 zinazowafanya Mbeya City kukamata nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 5 inakamatwa na Kagera Sugar. Kagera Sugar na Super Nkurukumbi kutokea Kagera wamecheza michezo 21, wana pointi 29 zinazowafanya kukamata nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 4 inakamatwa na Azam Football Club. Azam wamecheza michezo 21, katika michezo ambayo Azam amecheza michezo 21, ameshinda michezo 8, amedraw michezo 5, amepoteza michezo 8. Azam amefunga mabao 25 na kuruhusu mabao 21. Azam goal difference ni mabao 4, ana pointi 29 zinazomfanya kukamata nafasi ya 4 Azam kutokea Dar es Salaam. Na nafasi ya 3 inakamatwa na Namungo Football Club kutokea Lindi. Namungo wamecheza michezo 22, wameshinda michezo 7, wamedraw michezo 9, wamepoteza michezo 6. Namungo ana pointi 30 zinazomfanya kukamata nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya pili inakamatwa na bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC. Hapa tukienda kumwongelea Simba Sports Club. Simba kutokea Dar es Salaam amecheza michezo 21, ameshinda michezo 12, amedraw michezo 7, amepoteza michezo miwili. Simba goal amefunga mabao 25 na kuruhusu mabao 9. Simba Sports Club goal difference yake ni mabao 16, ana pointi 43.
Kuna anakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, na nafasi ya kwanza inakamatwa na Young Africa. Mabingwa wa kihistoria Yanga wamecheza michezo 22, wameshinda michezo 17, ndio timu ambayo imeshinda michezo mengi katika ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine wamedraw michezo mitano, hawajapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa tunavyoongea. Yanga kafunga mabao 35 naye kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara 6. Goal difference mabao 29. Yanga ana pointi 56, anaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tofauti iliyopo kati ya Yanga na Simba kwa sasa, Simba kazidiwa mchezo mmoja na Yanga, lakini kwa upande mwingine Yanga amemzidi Simba pointi 13, lakini Simba bado ana kiporo cha mchezo mmoja. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nenda eneo la comment ka comment, je, ni timu gani ambayo itaibuka na ubingwa msimu huu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.